Umma wa Kiislamu wote uko katika huzuni kubwa na uko katika mitihani mikubwa ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuonja nao, na misikiti mingi katika mawiki haya khutba mbalimbali, mashekhe mbalimbali walizungumzia suala la ndugu zetu Waislamu ambao kwamba wako katika mtihani mkubwa. Mwenyezi Mungu awaondoshe mtihani kama huu. Wako katika huzuni kubwa, wako katika lahadhat ambazo kwamba anayeweza kuzivumilia basi ni mmoja katika ambao kwamba Mwenyezi Mungu amempa subra ya hali ya juu, kwa sababu imma ni mtoto ainuke asubuhi awe ni yatima, au ni mke aingiliwe jioni awe ni mjane, au ni baba ainuke asubuhi akute hana watoto. La muhimu ni kuwaombea dua ndugu zetu kila wakati katika swala zetu, misikitini na kokote pale ambapo kwamba mtu atakuwa yuko katika hali ya takarubu ila Allah, basi kuwakumbuka kuombea dua. Lakini kwa nini Waislamu twawa wanyonge namna hii katika misiba kama hii? Kwa nini? Kwa nini Muislamu atapata dhiki, Muislamu mwenzake atakuwa hawezi kufanya kitu zaidi ya kubaki na dua? Labda hata tuseme hata maneno pia utakuwa huwezi kuwaambia maneno ya kuwatia moyo, umebanika. Kwa nini tumefika hadi hii? Afaa mimi na wewe tukae chini tufikirie huu Uislamu tulivyoletewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tumeletewa namna gani na sasa umefika wapi? Tofauti yetu sasa na tofauti ya wakati wa Mtume ilikuwa nini? Au pana kitu gani cha muhimu ambacho kwamba tumekiata mpaka Muislamu mwenzetu akiguswa baadhi ya sehemu hata kujitokeza kwa dua huwezi? Kwa nini? Utakuta dual za Kiislamu nyingi zenye uwezo ambazo kwamba zajitangaza kama ni dola za Kiislamu, lakini hakuna zaidi ya kusema, hakuna zaidi ya kuomba dua, hakuna zaidi ya kutaja tu lile jambo, lakini huwezi labda kusikia kumefanyika jambo la maana fulani. La. Kwa nini tumefika kwenye hadhi hii? Pana sababu kubwa sana ambayo kwamba imetufikia sisi hapa tulipofikia, na sababu hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ameibainisha katika kazi yake halisi ya dawa. Kuanzia kuanza mwanzo wa dawa ametuonesha mfumo wa Kiislamu ni mfumo gani, mfumo gani ambao kwamba tutaenda nao Waislamu watakuwa wakiumwa. Mwenzako akigongwa utaumia ni wewe, lakini leo mwenzangu akigongwa huwa ni kama kitu cha kisanii tu, kila mmoja aweke bendera Falastini aweke kwenye chaneli yake. Mimi leo sijarekodi nyimbo hii na mimi kuweka lile lengo la kwa mtu yaumia limeondoka. Sasa hii lengo ni chaneli yangu, wajua mimi kwenye username yangu sijaweka ile bendera Falastini, nataka niweke na mimi ngalani. Na Mwenyezi Mungu achukua nyoyo zetu zilivyo. Kutakabaliwa, tutakabaliwa na lile jambo tumelifanya kwa moyo gani. Sasa ikiwa jambo lenyewe kadhia ya Kifalastini imebaki kama usanii, basi na Mwenyezi Mungu atachukulia vile vile kisanii tu, hakuna kitu ambacho kama kitakuwa. Lakini haya yote yametokea katika mambo ambayo kwamba tumeyaacha, ambayo kwamba tutayataja katika dakika hizi 10 15, mambo muhimu ambayo kwamba tumeyaacha katika mfumo wa Kiislamu, na ambao kwamba mambo kama haya Mtume ameyakariri kwenye hadithi mbalimbali. Mola Subhanahu wa Ta'ala mfumo huo ametufundisha ndani ya Qur'ani, lakini Waislamu tulivyoepuka ule mfumo ambao kwamba tumefundishwa na Qur'ani na Mtume, ndio ikawa sasa tuko mbange mbange, tumefarakiana, Hatuelewani huyu yuko wapi wala huyu yuko wapi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Al-Qur'anul Karim akisema Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim. Mtume yuko katika njia ilonyoka. Maana ya maneno haya, na kila atakayemfuata mtume atakuwa katika njia ilonyoka. Kinyume cha maneno haya, kila ambaye kwamba atatoka katika njia hii siratun mustaqim atakuwa huyu amepotea. Mtume baada ya kuambiwa yuko katika siratun mustaqim, akatuonesha katika sira yake hii siratun mustaqim ni hivi, tukitaka kunyoka ni tuwe hivi, tufanye da'wa namna hii, Waislamu ndio tutakuwa namna moja. Namna gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu akimfundisha namna ya kufanya da'wa, alimwambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati hasana, lingania katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala bilhikma wal mau'izati hasana, lingania kwa hikma na mawaidha mazuri. Maana hikma, kila jambo uliweke sehemu yake, kama wanazuoni wanavyosema alhikmatu wad'u shay'i fi mawdhi'ihi, hikma ni kuweka kitu katika sehemu yake. Akija mtu mwingine asikwambie hii hapa alikuwa haifai kuwa hapa, hukutumia hikma. Kitu ukiweke sehemu yake mpaka kisibadilishwe katika mfumo wa dawa. Wal mau'izati alhasana, mawaidha mazuri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mola amfundisha katika kuwalingania watu wasiokuwa Waislamu haswa, aambiwa asitumie lugha kali kali, asitumie matukano, asitumie kejeli. Hao ni watu ambao si Waislamu. Mola katika Qur'ani asema wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, msijadiliane na ahli alkitabu isipokuwa kwa lile ambalo kwamba ni jema zaidi. Maanake kama kuna mema mawili katika maneno mazuri mawili, angalia lile zuri zaidi ujadiliane na ule ahli alkitabi. Mola subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Al-Qur'anul Karim, wale ambao kwamba hawajawapiga vita, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum. Mola amwambia Mtume, Mwenyezi Mungu hawakatazi nyinyi kukaa na wale ambao kwamba hawajawapiga vita wala hawajawatoa katika majumba yenu. Mambo mawili Mola amwambia Mtume afanye, antabarruhum, mimi na wewe sote khitabu tuko ndani, tuwatendee wema, watuksitu ilaihim bilmawadda, tufanye uadilifu, kuwatendea wema na kufanya uadilifu. Hawa ni watu ambao kwamba si Waislamu. Mtume aambiwa awalinganie kwa mfumo mzuri. Kaifu mimi na wewe Muislamu kwa Muislamu katika kurekebishana jambo, atakana turekebishane kwa lugha gani? Mimi na wewe Muislamu na Muislamu, huyu ni Mtume, aya tele karibu aya 10 ambao usiwatukane hao makafiri hao, usiwaambie mushrikina, usiwaambie munafikina, usiwaambie nyinyi si Waislamu, waambie lugha mzuri, wabembeleze, kaa nao vizuri. Je, mtu ambaye kwamba ni Muislamu mwenzako tumekhtalifiana katika rai, sisi hutoana. Yule aliyoko ndani katika Uislamu siku ya pili asubuhi utasikia ashatolewa. Na siku za kutolewa watu katika Uislamu siku za Ijumaa. Yaani Ijumaa badala tufanye ni Idi ya Kiislamu, watu tutoleane mawaidha mazuri, mtu akifika nyumbani afike na jambo zuri, basi mtu ataingia msikitini mwanzo mpaka mwisho ni watu kutolewa kwenye Uislamu tu. Grupu ile wale mushrikina, grupu hii hawa waabudu nini, grupu hii hawa waabudu nini. Haya ndo mambo ambayo kwamba ametukosesha nguvu mpaka mwenzetu akipigwa hatuwezi kufanya lolote, kwa sababu sisi Waislamu wenyewe kila mmoja yuko njia yake.